Mtazamaji wa Biomedia, jina langu ni Official Rose D, mhabarishaji katika channel yako pendwa hii ya Biomedia. Karibu sana katika mwendelezo wa habari mbalimbali. Leo niko na update ambako mwanadada Niffer amewashukuru wasanii waliomtembelea mahabusu Paula na Marioo, Zuchu na Diamondplatnumz wana roho mbaya. Karibu sana tuangazie nini kimejiri huko. Ni mfanyabiashara Jennifer Jovin, ikiwa ni majina yake aliyopewa na wazazi wake, lakini jina la mjini ni maarufu kama Niffer. Anatoa shukrani zake za dhati kwa watu ambao walimfariji na kumtembelea kipindi alipokuwa gerezani, akiwemo Paula, Marioo na mama yake Kajala Masanja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Niffer aliandika ujumbe mrefu ukionyesha namna alivyoguswa na upendo na ukaribu alioupata kutoka kwa familia hiyo. Nisome, anasema, "Thank you. Ulikuwa wa kwanza kuungana na rafiki zangu kuja gerezani kuniona weekend ya kwanza kabisa, na ukaniachia mpunga wa kutosha, na mara ya pili tena ukaja na familia nzima. Wewe Kajala, Frida, Marioo, TZ, were the more than happy. Allah walipe heri sana. Asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo. Mungu awabariki sana. Nawapenda leo na kesho. Allah awaepushe hasadi na macho ya uovu baina yetu. Nyie ni familia. Asanteni kwa kumpa faraja mama yangu. She is so grateful to you kwa kila hali," ameandika mwanadada Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha namna gani ameweza kushukuru wale watu ambao wameonyesha upendo wa dhati kabisa pindi alipokuwa anapitia magumu kule gerezani. Amesema kitendo cha Paula na Kajala kumtembelea na kumfariji kimeacha alama kubwa sana kwake na kwa familia yake, hasa mama yake ambaye yeye aliguswa na upendo huo moja kwa moja. Wote tunafahamu pia mama Niffer alikuwa katika hali gani wakati mwanae akiwa anasota kule rumande. Alikuwa ni mama ambaye anahitaji faraja, mama ambaye alikuwa anahitaji ukaribu na watu zaidi ili kuona kwamba yanawezekana. So all in all tunaona Niffer anaendelea kumwaga makopa ya shukurani kwa wale wote ambao moja kwa moja wamehusika katika kumpa furaha ya aina yake. Mtazamaji, mpaka wakati mwingine, endelea kusubscribe na kuandika maoni yako, endelea kushare pia na kulike. Jina langu ni Official Rose D. Bye bye.